Wewe kabila gani?
Huku
Kabila za Kenya unazijua kweli?
au Mjaluo.
Mkikuyu, Mjaluo, Mkamba.
Ah, ah, ah. Mijikenda.
Hmm?
Mijikenda.
Hilo kabila gumu.
Mijikenda ndo gumu kweli kuisikia.
Hata mimi.
Wagiriama, ushaisikia Wagiriama?
Wagiriama nishakusikia.
Maana kabila kubwa tunazozifahamu kule Kenya ni ukabila na
Mm.
Wagiriama pia nishakusikia.
wanatakana wenyewe kama Wahaya ni Wakikuyu na Wajaluo.
Hata sisi hatuna ukabila.
Sasa nyie si kabila dogo, lakini sisi tunaposoma Wakenya tunajua kwamba
Hamna ukabila.
Wakikuyu, Wakamba,
Wakikuyu na Wajaluo wana ubinafsi
Wakikuyu na Wakamba na
na Wajaluo
Wajaluo.
Wajaluo. Ah, wana vifua kwanza.
yani kwanza, alafu wana ubinafsi, yani tunazungumzia ule ubinafsi.
Mhm.
Mtani unakata vizuri
Mpaka natamani zile mbichi.
kabisa.
Sisi tuko Mombasa.
Ehe.
Wakikuyu.
Wataita kule Mombasa na Wakamba. Mi
Mm.
Dada akifika pale akute hata sufuria moja ndio
nimeenda sokoni pale nani Taveta.
We umeenda Taveta.
Mm.
Sisi sasa tuko chini kabisa huku Mombasa kisiwani.
Mm.
Tumezingirwa na bahari.
Mm.
Mm.
Mama, andaa shamba.
Hivi mama, unajua unazifahamu ngolo? Uzifahamu? Kule kwetu Songea, ikifika mwezi wa tatu, yani ikifika mwezi wa pili, watu wanaanza kuandaa tena mashamba ya maharage peke yake.
Ndio hivyo anaandaa.
Wanakuwa wanalima hivi, inakuwa kama shimo hivi, lakini sio. Sijui ni kilimo gani wanaita ngolo ile hiyo, hicho kilimo. Mwezi wa tatu wanalima, wanakuja wanavuna mwezi wa ngapi? Si wa tano, si huko, si wa sita. Mtu unakuta anapata maeka na maeka ya maharage, magunia yani. Naamini kwamba nitafanya kazi kwa juhudi, nitaendelea kufanya kazi kama nilivyokuwa nafanya kazi mwanzoni, nitaonyesha upendo kama mwanzoni hivyo hadi safari nitashirikiana na mama yangu pale tena, nimeletewa na mama yangu mkarimu mcheshi vile, sababu wana mambo mengi mengi ya kutufundisha na sisi wenyewe tunapenda uwepo wao wa kuwepo hapa. Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Tayari. Mimi naogopa nyoka. Sikwambie mtu.
Nyoka mwenyewe ukikata tu hivi huwezi kumuona kwenye kichaka anakimbia. Labda ni yule ambaye yuko ndani ya ardhi.
Namuogopa.
Zao ambalo la haraka haraka pengine la kuweza kwa
Likutoe uishi na watoto au usomeshe watoto ni parachichi.
kukufanya uendelee kuishi, kulipa kodi ya nyumba, labda vitu vingine.
Parachichi, mahindi.
Sasa si parachichi si ndio hilo la miaka mingapi?
Sasa wewe kwani unaanza kupanda saizi tunavyoongea? Tunakuwa una miti fulani uliiandaa toka muda.
Ah.
Kwa mfano mimi nina hizo eka 5, lakini miti ninayochuma sasa haipungui miti 20, sasa 20 18.
Eka 5 za mparachichi.
Ambayo hiyo hata saizi hivi akifika mlanguzi nauza hata roba 2 1. Sasa wewe umekosa nini? Utashindwa kusomesha mtoto wako?
Ah. Siku ya Tabora tuna tumbaku.
Kwa sababu ninachoongelea hivi, amekuja mlanguzi roba la parachichi 60,000 kwa debe moja moja 6,000.
Kati.
Sasa umechuma debe zako 10, una 60,000, umekosa nini? Na hapo sio kwamba ukiuza hiyo 60,000 utanyamaza, tunaanza kubuni kingine, nipate hela kwa njia gani?
Mimi bwana
Sio utanyamaza kwa sababu ya matunda hayo. Unaendelea kubuni kitu kingine.
Kwa hiyo kuna parachichi na chai, zao la chai.
Zao la chai. Zao la chai ni zuri, lakini biashara bei zao ndogo. Una watoto wanasoma, unazamilia kwenye zao la biashara tu, mtoto atasoma?
Natamani unifundishe kuhusiana na elimu ya mparachichi, lakini la kwa style hiyo mbona muda mrefu sana.
Sasa wewe unabuni vingi.
Hilo zao hilo linaweza likaniua na matatizo hili.
Hamna.
Kwanza sio la kunani, yani la inatakiwa uwe na
Kwa sababu hutumii mbolea ya dukani hata siku moja. Ni samadi tu. Na halina gharama zaidi ya usafi.
Sasa ngoja nikuwekee zao la wiki mbili la mchicha hapo.
Katika maisha kuna falsafa nyingi sana ambazo ukiweza kuzitumia unaweza ukawa na uono wa mbali sana. Of course mimi kabla kabisa ya kuingia kikangoni siku ya Jumapili iliyopita ya nomination. Siku ya nomination ilipofika Jumamosi usiku, nilikuwa niko kijijini tu sehemu nimekaa. Sasa katika pita pita zangu nikakuta watu wamekaa wana discuss kwamba huyu alithabiti anatakiwa aingizwe kikangoni atoke. Tukifanya mistake ya kumtoa kikango hiki, akifanikiwa kuwepo kijijini, huyu mtu anaweza akafika mbali sana. Kwa hiyo inabidi atoke kijijini. Ukizingatia watu hao wanaosema hivyo, mimi ni watu ninaoishi nao katika nyumba moja, nalala nao, nakula nao, nacheka nao. Kwa kweli niliduaa na nikajua hawa watu lazima watanitengenezea tume. Kwa hiyo kesho yake ilipofika asubuhi, kabla ya kikaango kufika, dalili nilianza kuziona, watu wananiignore, watu ambao nacheka nao unaona wananibadilikia kidogo. Kwa hiyo nikasoma tu alama za nyakati, nikajua that something happen na anything can happen anytime. Kwa hiyo nikawa niko tayari kwa lolote. Lakini at the end of the day, kikaango kilipoisha na nomination ilipoisha, kufuatia siku za wiki ile ya Jumatatu, sasa Jumanne, Jumatano, nikaanza kulifanyia hili swala kazi. Nikajaribu tu kuchunguza kwa uchunguzi wangu na ujua. Kiukweli kuna baadhi ya watu walikiri kwamba kweli umeingia kikangoni hivi. Tu katika mazungumzo ya kawaida walionyesha dalili za kuonesha kwamba mimi wamenominate kuingia kikangoni, kwa sababu mtu akufanyia kitu ambacho yani kwa sababu ya enforcing power ya kitu ya mtu fulani, yani kiukweli nafsi inauma. Kwa hiyo nafsi ziliwauma, wakafikia sehemu wakataka kusema lakini wakashindwa. Kwa hiyo mimi nikajua moja kwa moja yani hapa tayari nimeumia. Na kwa kweli hata wiki hii kabla ya jana sikuwa na amani, sikuwa na raha, ukizingatia nilikuwa naumwa, nimeugua na bado nilikuwa naumwa na jipu kubwa kwenye mguu. Hata kazi nilikuwa sifanyi, nilikuwa nalala kia nikiamka na mawazo, stress nyingi. Kwa hiyo nilijua tu jana lazima niingie kikangoni. Ndio maana nipo hadi ametaja mtu wa sita, nikajua wa saba lazima mimi. Na kweli yani kama nilivyokuwa nafikiria kwenye akili yangu nikaingia kikangoni.
Tuko wanane, mke mdogo, mke mkubwa 10, kuna watatu tena na wake wawili, watoto wawili.
Mke wa
Waislamu,
Aka hamna.
Wakristo, zebu gani wanaruhusu kuoa wake watatu?
Mitume.
Ndio
Mitume hao.
wawili.
wanaoa mitaa.
Mitume wasema unaruhusiwa kuoa
Ndio
Lakini tulikuwa
wawili watatu.
naisikia hiyo.
tunalima, mnalima yani mkiamshwa saa 9 za
Mpaka 12.
Hiyo mama, mimi naomba unipe vizuri.
usiku. Unachukua jembe la ng'ombe, unashika jembe la mkono, unashikilia saa 9 za usiku ya.
Saa ngapi hiyo? Asubuhi, alfajiri.
Mkienda ikifikia saa 6 mnaacha hilo swala hilo, mnaliachia tena, mnaanza kulima tena kwa mkono.
Mchana. Saa 6 mchana. Saa 6 mchana.
Kwa hiyo mnaacha jembe la kukokotwa na ng'ombe, mnashika la mkono.
Na ng'ombe, mnaanza kulima kwa mikono mpaka saa 12.
Maeka na maeka
Ina maana mpaka hata majirani wanasema huyu fulani hayupo, kumbe upo.
Jioni.
Sasa unatoka usiku, unaingia usiku.
Bwana wewe.
hapo unakuwa
Chakula mmepika shambani.
Utapata muda
na kwanza sasa kuvuna,
Jamani, asanteni kwa chakula.
Aya, asante mama nasi kwa kutushukuru.
Haya.
mwe kazi bwana. Lakini jembe linakomboa sana.
Jembe.
Jembe ni ofisi kushinda hata ofisi walio na miao hiyo.
Tena ofisi yenyewe ya maana.
sababu wale wenye maofisi yao ndo wanakula kwenye kwa kupitia wakulima.
Sisi ni ajira yetu, ndiyo maana yake.
Kila kitu lazima wakanunue.
Wakanunue. Sasa sisi hatununui.
Na mkulima ana hazina kubwa kwa sababu ni muda wowote.
Kilimo kama kilimo kiukweli sio kigumu.
Unaona jiko hilo rahisi tu wewe.
Isipokuwa ugumu unapokuja kuingilia ni wapi?
Jenga eti sisi kujenga jiko.
Ni kwenye zana duni za kilimo ndio zinazofanya kilimo kionekane kigumu.
Tatizo hilo? Aha.
Lakini kama unakuwa na zile zana bora za kulimia kama matrekta, pawatila, hizi nani plau, kilimo kinakuwa sio kigumu sana, ni wastani.
Umeshiba? Kula.
Sasa watu wengi wanakimbia kilimo kwa sababu nini? Kilimo cha mkono.
Cha mkono kinakuwa kigumu sana.
Yaani kile unalima eneo dogo na unatumia, si kwetu bado tunalima kwa mkono.
Siku hizi hamna mtu anayelima na kwa mkono ng'ombe.
Unajua nini?
Ng'ombe kule hakuna, ni wachache sana.
Ukitaka kufanikisha
Igula ipo.
Alafu nani?
ulime sehemu ndogo.
Mama mkubwa, karibu.
Haurore tokea amefika hapa kijijini, tokea siku ya kwanza nilimpokea mimi, alafu alikuwa hajui kitu chochote kile. Yani haya mazingira kiufupi alikuwa hajui. Alafu siku moja alikuja kuniambia ile siku ya pili kwamba Yasinta, sijui thamani ya binadamu mwenzangu katika maisha yangu. Hivi hawa watu wote hawana hadhi ya kuwa na mimi. Nikaambia sikiliza, haya ni maisha. Nilimcommand, nilimfundisha mpaka akaja kuyazoea mazingira na kila mtu akamzoea. Na akaja akasema, Yasinta, ninaishi kwa furaha ila kwa ajili yako. Tuliendelea kuishi hivyo kila siku, tunashare kila kitu. Nimesikitika sana jana, nitaumia sana.
Unasesa zile nyasi, unaweka fremu au fukie udongo.
Unaleta kwa udongo kidogo.
Kidogo tu.
Kidogo.
Alafu zile yale mahindi unaenda kuweka kwenye zile ndani ya zile nyasi.
Ndiyo maana yake.
Kwa hiyo pale ni kwamba ndicho sio nisemaje kwamba unyevu ndio unakuwa mwingi, unatunza na mbolea pia. Nyasi zinavyozidi kuoza ndivyo ile mbolea inavyojitengeneza na hindi kuendelea kukua. Ndio ulimaji wenu huo.
Ndio. Alafu unapolima hivi, si sasa ili tuta moja kwa moja. Majani umeyakusanya. Inatakiwa uchote na nyama kidogo usogeze pale katikati, uwe na udongo dongo na kuchanganyikana na yale majani. Alafu unakata shimo.
Shimo.
Kata shimo. Unatupia kama kuna mtu anakufuatilia nyuma, unakata, anatupia mbili mbili au tatu tatu.
Anatupia.
Lakini iwe hatua moja.
Na mahindi ndio upandaji wake kwamba kila hatua moja mahindi ana
Hatua moja unaweza ukamaliza heka moja. Ukimaliza hiyo heka moja unaacha ndani ya wiki hizi.
mbili.
Yakitoa yakitokezea kwenye majani naanza kubona. Si unajua?
Kutoa yale majani sasa, yani kuyamwaga ili
Hapana, unaanza kuyafukia na ile hindi lililoota, na maana unaachia hindi tu limesimama.
Unafukia na mchanga sasa, kufukia yale majani.
Unaanza kubona kabisa moja kwa moja, moja kwa moja. Nafikiri unabakia hindi tu liko nani?
Kubona ni kubona ndio kufanyaje?
Kulima, kufukia, kukusanya lile tuta
Kufukia nani, yani kufukia lile tuta, yani tuta lao hawa wanafukia baada ya yani unakusanya ile fremu yale majani, ukishakusanya unatia udongo kidogo, yani sio mwingi, ni kidogo sana.
ya kuotesha. Sio mwingi.
Alafu unapopanda unakuwa unakata yale majani unatupia hindi. Alafu likishaota si linakuwa hivi, linafikia labda sentimita 1 2, ikishafikia kwenye sentimita 1 2 ndio anakuja sasa kufukia udongo kutengeneza tuta lenyewe baada ya mahindi kuota.
Linatokezea. Senti moja mbili hivi. Ina maana sasa unasababisha mahindi yasiungue na jua kwa sababu ule unyevunyevu uko chini kuliko na utaratibu wa kupandia juu, itakuwa ardhi iko karibu na ile mizizi inaungua na jua.
Unyevu wa kwenye majani bado uko. Iko juu na
Lakini hindi likiwa chini, si umeona chini fresh, yani utaona wengine yanaungua, wewe yanachipwa. Jamani, vipi ardhi yake? Hata pabaya namna gani pataiva.
Kweli?
Kiukweli mtu ambaye aliniumiza roho wa kwanza alikuwa ni Barandagie Aurore. Barandagie Aurore ni mwanamke ambaye naweza nikasema anathubutu. Ni mwanamke ambaye yuko real maisha yake hapa kijijini. Ni mwanamke ambaye alikuwa ni muwazi, ni mkweli. Na hata katika thinking capacity ya kwake yeye nikicompare na wanawake wengine, alikuwa yuko tofauti sana. Mlikuwa mkidiscuss kitu, mnaweza mkawa mna discuss plan A, yeye ashaona na plan B inakuwaje. Kwa hiyo kwa wanawake ambao wana uwezo wa kuthink kama yeye alivyokuwa na think ni wachache sana hapa kijijini. Kwa hiyo tulipoteza mtu ambaye kidogo ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa baadaye. Kwa hiyo iliniuma sana kuliko watu wote.
Kilimo kizuri jamani, tulimeni. Watoto wetu wafundishe kulima.
Haya, mtatufundisha. Yaani naamini tunaweza.
Unaweza.
Mimi sasa hivi nikirudi kwanza nahisi utajiri nina usoni yani.
Unaweza.
Yaani hapa nilipo tu nahisi utajiri ninao usoni, tena utajiri mkubwa sana.
Alafu kilimo kinaweza kukunyanyua vile, pamoja na yale mahindi umepata, unaweza ukauza tena ukafanyia kitu kingine.
Ukauza ukawapeleka watoto shule, ukasaidia familia.
Unaweza ukauza kama mimi nimepeleka watoto shule sekondari, kauza 20 yakabaki
Gunia 20 zikabaki ndani.
10 na kitu.
10 na kitu. Kwa hiyo 10 na kitu unakula kama kawaida, 10 na kitu umeuza umepeleka watoto shule.
Yaani kwa raha zote, yani uhangaiki.
Na hamna, unakuta hamna mtoto ambaye anadaiwa hela, anadaiwa ada.
Hadaiwi, hamna mtu anayedaiwa ya.
Kiukweli kwanza kwa Aurore Stage ambayo alikuwa amefikia mwenyewe ameshukuru. Umeshanielewa? Maana mimi yani kusema tuje naye huku alikuwa anataka badilike. Umeshanielewa? Maana ukitazama si wote kiukweli tulikuwa watoto wa mama tumezoea kudeka sana. Lakini kile kitu tulikuwa tunataka tukitoe ndani yetu. Sasa yeye kama yeye alikuwa haamini kama anaweza kafikia siku ya jana. Na dua yake alikuwa anataka yani azidi ili azidi kufaidika, umeshanielewa?
Haya kuni.
Si kijijini.
Kuna kuni sana. Sana sana kwa kweli.
Kijijini. Kama kuni kwa ajili ya kupika haraka haraka.
Amkumaliza tuta? Ukumaliza tuta? Tuta bado.
Matuta ya kufanyaje?
Mlilo kuko mnakazania.
Tumemaliza kabisa hivi, tumeshakuweka mbolea sasa hivi ni kwenda sasa ni kwenda tu kuna nili kutufulia tu sasa.
Na kweli mlikuwa na hasira.
Kwenda kupindua pindua.
Si tumeyamaliza yote mawili.
Tumemaliza.
Mama yule sijui kaamka, bado amelala. Amechoka. Ni hapa.
Pita popote twende.
Tunaenda kuangalia maji. Ka. Kumbe huku kwa mtu tu. Kanyumba kadogo.
Nyumba kadogo. Ndio nyumba zetu hizo.
Nachimbua choo.
Wanachukua udongo wa mfinyanzi.
Wanafanyaje? Anajua kutengeneza vyungu?
Sio aenda kutengeneza nini? Aenda kutengeneza mafiga. Mafiga si unajua?
Mafiga kabisa. Mimi kwanza natengeneza kwa matofali lakini siyaoni hapa.
Au yao ni matofali? Tumenani pale ya cement yabaki machache tulikuwa tunajengea kisima cha biogas shimo.
Yale madogo.
Ila ndio yako madogo.
Biogas hata mimi ninayo nyumbani.
Ipo kama ile ile tuliyotengeneza pale.
Ya kwangu tofauti.
Ni muundo ndo tofauti.
Kwa sababu kwangu si imetokea kwenye ng'ombe, nyumba ya ng'ombe.
Una zizi la ng'ombe.
Sasa na zizi la ng'ombe. Sasa kuna chemba mbili. Moja ni ya mkojo na nyingine ni ya kinyesi sasa. Wakati tunakifyagilia tunasukumia hapa, na wakati ng'ombe anakojoa kinyesi mkojo unaenda wenyewe. Basi sasa tukawa ikishajaa pale ndio sasa ukoroga tu, ila inatakiwa kila siku.
Washiriki ukweli washiriki walikuwa watatu ambao wamenumiza roho. Kwanza alikuwa ni Captain Phillips. Pili alikuwa ni my sister. Tatu alikuwa ni Kika Orore. Yep. Maana jinsi tumekuja tulikuwa tumepanga ni jinsi tulikuja ndio hivyo turudi wote. Tufike mbali. Maana nilikuwa nataka tufaidike ya mambo yote ya miezi miwili. Maana tulikuwa na mpango wa kufanya kitu kikubwa sana kati ya Rwanda na Burundi. Kitu ambacho tumerisi humu ndani Maisha Plus tukifanye kule kwetu. Yaani tulikuwa tunataka tufanye kitu kama chanzo. Lakini kile chanzo hauwezi ukakifanya na mtu ambaye yani itakuwa ngumu sana mtu ambaye alifanya wiki moja, mwingine alifanya wiki mbili, mwingine yani tulikuwa tunapiganisha sana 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 tuingie mpaka finali ili tujue mambo mengi sana ambayo yako humu ndani ili tuende tukafundishe ndugu zetu.
Ng'ombe wa kwangu sio kama wa kwenu huku. Wa kwenu kinyesi chake kizito.
Ng'ombe wako?
Changu anaharisha harisha sababu ya kula migomba.
Kuja kula migomba, kwa chakula anachotumia.
Basi kwa hiyo ni hatari.
Kwa hiyo muda yani hata maji hutumii sana kukikoroga ili kikae vizuri.
Kwanza maji hatutumii, ni ule ule mkojo wake. Kumbe kisimani sio mbali.
Sio mbali.
Unajua watu tuko kwenye game moja, ambaye mtu ambaye anakuwa ametoka kule hata kwa sababu alikuwa ni rafiki yako hapa, atakuwa anakuumiza, lakini kiasi kikubwa anakuwa hakuumizi sana. Mimi naweza nikamzungumzia Kika. Kika kwa kweli tulikuwa tuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunataka tuyafanye mimi na yeye hapa kijijini. Kwa hivyo ametangulia. Sina cha kunani sana.
Aisee. Sasa mamangu ananitisha. Mama Mungu hajakosea. Mama ulifanikiwa kusoma mpaka elimu gani? Form 6. Hey, umetifua. Mama form 6, mama anaweza kaa amemzidi mtoto. Sasa hapo sijui inakuwaje mama kama kamzidi mtoto elimu. Naam. Nini? Shoka sijui ulizia huko.
Jana nililia sana kwa sababu nilipoingizwa kikangoni, kwanza ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia kikangoni. Nilikuwa sijui joto la kikaango, jana nililipata. Alafu pili, Mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kuokoka na kikaango, kurudi kijijini, na kikaango ndo kilikuwa kinaishia pale. Kwa hiyo yani mimi ndo nilikuwa lala salama. Ningeambiwa nirudi nyumbani, na maana mimi ndo ningerudi nyumbani mtu wa mwisho kijijini. Yani nilihisi ni bora ningetoka kijijini tofauti na siku ya jana. Kwa sababu hata aliotoka kabla ya siku ya jana machungu aliyoyapata sio sawa na mtu aliotoka jana. Kwa sababu mtu wa jana ameweza kusurvive siku zote, vikaango vyote, alafu siku ya mwisho ya kikaango ndo wewe unatoka. Kwa kweli inauma sana. Lakini pia nililia kwa sababu nilikuwa niko mle ndani, tuko watu watano, tuko watu sita, mimi nilikuwa mtu wa sita kutoka. Alafu naondoka na waona nimewaacha, wameambiwa warudi nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naondoka mimi narudi kijijini, alafu nawaona kabisa huyu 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 niko nao kwa mara ya mwisho na najua kuonana tena mpaka kijiji kiishe. Nilipata uchungu sana na ndio maana nikajikuta nalia tu, yani bila mimi kujua.
Nataka nafundisha wewe for 3 months unalipa 200,000.
Pesa mingi hivyo.
200,000. Sasa zinakufundisha vitu vingi. Hapa kama unakuja kwa chuo kusoma, kwanza naanza nafundisha wewe kwa kuandika kwa karatasi. Mpaka unaniambia, nakupa mtihani, unasema 1 2 hivi, 1 2 hivi, unaweka tiki, nafaulisha wewe. Kama bado naendelea kufundisha kwa theory. Baadaye unaleta uzi, naanza kufundisha kama ni design hii, kama design tofauti hii, vyote nafundisha. Tunafanya kitambaa moja moja kila design. Baada ya kufaulu design tatu, hapo natambua kwamba hata kama unaangalia kwa macho hivi, kuona mtu anafanya design nyingine kwa macho hivi, wewe unatambua ile design unaweza kuitengeneza mwenyewe. Hapo nawacha wewe. Naingia sekta namba 2. Mashuka kitandani, unaleta kitambaa kidogo tunachora. Unaweka ua, naanza kuonyesha kwa sindano ndogo. Bila kutumia cherehani.
Sheet plain.
Kama unaelewa bila kutumia ile mashine ile cherehani kukanyaga, na unafanya vitambaa mbili ndogo ile ya mfano. Ukifaulu hiyo, unajua kwamba unaweza ukafanya popote hata kwa kuangalia kwa macho hivi. Lakini pesa yangu kwanza unapay.
Nikija kwako kama ni mkopo sina pesa.
Hakuna mkopo, baba yako analeta pesa na mama yako.
Kama sina baba na mama.
Hapo naweza kuweka huruma mimi. Lakini huwa naelewa haraka, sio kusumbua sumbua akili.
Unatumia kiboko kufundisha mtu?
Sipigi. Mimi nafundisha wewe kwa kutumia akili. Wewe sasa unatafuta kujua. Lazima uwe na akili ya kutaka kujua. Kama akili yako haifai, basi wenzako wanajua, wewe unabaki hivyo hivyo.
Kila mtu alikuwa anategemea sana avuke hii stage ili anganganie sasa kwenye final na kujua mambo mengi sana, maana hapa katikati kila siku baada ya siku huwa pana faida tofauti. Nikitizama wiki za nyuma ambazo zilipita tulifaidika mengi, lakini nikitizama leo kwanza tumefaidika tena mambo mengine sana kutokana na mama zetu. Yapo ni kitu ambacho naona nikibahatika kweli kumaliza hizi wiki ambazo zinabakia nitaendelea kufaidika mambo mengi sana.
Ukitaka kuingia kwenye ndoa, hata mama mkwe akikuita shenzi, piga magoti kwake, nenda kafanya mambo yako. Mheshimu hivyo hivyo. Akutukane, akufanye nini, akukosoe. Unakuta mama mkwe anakuja pale anamwambia, na wewe upo labda uko chumbani, anamwambia mtoto wake sebuleni, fukuza huyu mwanamke, kwanza ni malaya nini. Unasikia kwa masikio yako. Sasa utaenda kupigana na mama mkwe?
Huwezi kupigana naye.
Sasa unatakiwa udharau. Hapo ndio akili yako sasa ya hekima na busara na ulivyofundwa kwenu kwa wazazi wako ndio inatakiwa itumike hapo. Ama ukusanye virago uondoke, au utoke sebuleni umwambie kwamba kwa nini unamwambia mume wangu hivi. Mzue ugomvi. Haya. Ukimtukana mama mkwe mwanaume anakuchukia. Si ni mama yake? Hapo sasa. Hapo ndio akili inatakiwa ifanye kazi. Ndio maana nakwambia ukitaka kuolewa na uwe na amani kwenye ndoa, dharau kila dharau wifi, dharau shemeji, dharau mtoto mdogo wa ukoo, dharau wote wa ukoo wako, ndio utaishi nao.
kitu, Sasa na nikiwadharau tena si watasema sasa
Wa ukoo wa mwanaume. Unadharau kisaikolojia, akikwambia we pumbafu unakaa kimya. Huyu mwanamke malaya fukuza, hata kama umesikia unanyamaza. Wewe ndio unajua na mme wako mnaongea nini, mnapanga nini na mipango yenu iko vipi.
Ndio.
Sasa utashindana na mama mkwe, wewe ndio unatembea, mama mkwe anabaki si amezaa. Sasa wewe ndio umezaa huyo mwanaume. Wifi anabaki kuwa dada wa mwanaume. Hawezi undugu kuisha. Wewe unaweza kuondoka si wakuja. Wifi anabaki pale pale.
Enyewe. Wifi si ataolewa kwani atabaki hapo?
Hata akiolewa yule ni kaka yake, atakuja tu utake usitake. Hata mwanaume shemeji yako akioa, yeye pale ni kwa kaka yake, awe na shida gani atakuja kwa kaka yake.
Enyewe.
Uwe unampenda umpendi atakuja. Sasa ndio hapo akili yako inatakiwa itumike. Ndio maana nakwambia ukitaka kuishi kwenye ndoa, dharau yote.
Yote. Na
Na mme wako atakulinda. Lakini ukisema ushindane nao, mzigo utakuangukia we mama, utafunga virago tu utaondoka. Hata kama ulikuwa unapendwa vipi.
Kuna shilingi 30,000 hapa, naomba hesabu, ikizidi uirudishe kwa moyo mweupe, halafu unatumia siku 10 dada na familia yako. Teresa Kitinga akifuatiwa na Eliza Simon, uitumie siku 10 na mtoto wako. Wewe nani? Esther, bado Esther hujafikiwa mpendwa. Ninaye Santina Mapile kama hajaonekana. Neema Urasa tayari. Fredina. Santina Mapile. Fredina nimemkosa. Aje Santina kwanza. Fredina. Fredina Makereja. Ikizidi unarudisha mama. 30,000 hiyo, siku zako 10 na mwanao. Hebu hesabu hiyo hela. Naona kama hapa napungukiwa. Inaenda vizuri. Hii hapa sijapungukiwa. 2, 3, 4. We nani mama?
Asante.
Santina Mapile. 30,000 hii hapa, siku zako 10 na mwanao.
Asante.
Santina. 4, 5, 6. Narudishia.
Oh, wewe.
Siku 10 na mwanao.
Wewe Malikia tena urudishe.
2, 3. Malkia mwenyewe Mchaga.
Mwe mwenzangu wewe. Tayari naona. Sawa.
Sawa eh? Ndio Teresa eh? Wa Calcutta. Dorothy Pallangyo, mwanadada.
Asante.
30,000 hiyo dada na mtoto wako siku 10.
Asante. Ni siku ngapi?
Siku 10.
Asante sana. Kuna kuweka sahihi?
Hapana, nimesha sikuweka, sikupata mahali pa kuwekea saini na tiki tu. Kuna mtu thank you too.
Thank you very much.
Kika alikuwa kama mshauri wangu, yani tulikuwa tunabadilishana mambo mengi sana. Unajua pako mtu unaweza kuchukua mfano mambo mengi sana Burundi nayajua. Lakini ukipata bahati kama hivi mfano Abisai anakuambia mastaili ya Kenya jinsi ilivyo, maisha ya Kenya jinsi yalivyo.
Ila ukitizama mwa ndugu zangu wote ambao tuko hapa, Kika tulikuwa tunaongea naye mambo ya maisha sana. Sana sana sana. Yaani alikuwa anajaribu kuniongezea uwezo wa kufikiria. Ya mpaka dakika ya mwisho jana yeye mwenyewe alikuwa ananiambia mimi sijui nakosa raha, nilikuwa naona kama nitaondoka, namwambia. Nilikuwa namwambia hapana, usi give up. Bado upo, umeshanielewa. Ananiambia najua kama unanipa moyo lakini najua kama nitaondoka tu, umeshanielewa. Lakini mwisho wa siku nikaona anaondoka, alafu tulikuwa tumepanga mambo mengi sana mimi na yeye. Yaani kwa nafikiria tutafika naye mbali sana. Yep. Yaani kiukweli hivi sijui kweli, maana tumepata Wamaza, lakini naona kama Wamaza na wenyewe wako karibu yangu wamejaribu kunivuta majonzi kidogo kidogo ya. Lakini nikitizama sina tena mwale wa vijana ambao tulikuwa tuko nao ambao nilikuwa nategemea sana, sina ambayo iko karibu yangu sana.
Dagaa hivi mamangu ni vya watu wa genge.
Ndio hivyo. Na ile karatasi inasema hivi, vile vitu vya genge akabidhiwe mtu wa genge, na alisimama pale nikamwambia mwisho wa siku we mtu wa genge uza hivi vitu mkabidhi babu 52,000. Si unajua hilo? Na nyi watu wa duka chukueni vya kwenu, mwisho wa siku mumkabidhi babu 270,000. Sasa mtu wa genge akaitikia, hajachukua.
Flora! Mwite Beka.
Beka!
Njoo.
Tena aje kuuzie kabisa nikaunge mboga. Hata kula tutachelewa. Haka kadude kangu kameisha.
Too late. Mama.
Wewe Beka, ndio Beka. Wakati ule tunakabidhiana vitu
mafuta, sukari, maragi.
si nilisema Watu wa genge mwanze kuuza.
Babu alitoa kwanza akasema mzungumze nyinyi wenyewe afu nitakuja kukabidhi baadaye.
Mimi nilijua pale tayari tumemaliza, nilivyosema uzeni umkabidhi babu mwisho wa siku wewe umkabidhi 52,000. Na huyu wa duka amkabidhi 270,000. Nikafikiri tumemalizana, nikaendelea sasa na majukumu mengine.
Unajua nini mama? Kitu ambacho nimegundua sisi, yani uelewa wetu sisi. Yani baada ya kuwa naongea na babu pale, babu akasema tukishamaliza nendeni nyie mtakuja mkabidhiwe. Kwa hiyo sisi kama subia nyie mmalize.
Na nani tena? Na babu.
Na babu kama babu alivyosema.
Yaani babu yeye ndiye akaanza kunishikisha mshiko nigawie mama Shujaa.
Basi.
Nimegawa kwa mama Shujaa nikijua nyie mnaendelea na majukumu.
Sasa unaona huyo alivyoelewa. Na mimi ndio hivyo hivyo, ila akijaribika kitu mama.
Basi endelea.
Haya.
Saidi. Shida pendi dagaa.
300 basi.
Da shida.
Ni wallet hii.
Ni ngoja ni mkoba.
Umenipa hizi 600.
Na karoti 100.
Nyanya.
Nyanya zote tatu. Na nini kingine?
Kitunguu.
Kitunguu.
100.
200 dada.
Kimoja.
Come on.
Oh my God.
Hela zimeisha.
Oh yeah.
Sana kuchukua
nini? Hii nini?
Dagaa.
Dagaa ni 500 mama.
Karoti shilingi ngapi?
Mama, Dagaa 500.
500. Hii hapa basi. 500 alafu karoti.
Karoti ni 200.
Karoti ni 200. Hapa nyanya tatu.
200.
200. Kila kitu 200.
Basi nikope 100, utanidai 100 sawa?
Nitakudai.
Beka nakuamini.
Sio mimi ndio useme nakuamini wewe tena. Unanikopa huyu bwana, huyu shida huyu. Eti ananikopa afu ananiambia nakuamini.
Aya, naomba basi.
Nyanya tatu, kitunguu kimoja, dagaa au sio?
Karoti mbili.
Chombo cha dagaa sijakiona please.
Naomba tu
Nikupe na nini sasa kwa mfano?
Yaani dagaa hao dagaa wataka amtilie kwenye mkoba wake huyo.
Hii hapo.
Dagaa haiwezekani, hii ni sehemu ya hela.
Sema nikuwekee, kama unataka nikuwekee umesema. Mimi nakuwekea tu. Haya, tafuta sehemu ya dagaa.
Hii ndo nyanya nzuri. Ah, beka. Change.
Sasa wateja wana taabu nyinyi. Ah, shika. Hata ikagua tena. Shida.
Umetoa wapi?
Tuna mtoto wa kiume mmoja. Hatuna wa kike.
Lazima kwa huyu mama hapa Mchaga huyu.
Kumbe mko wanne. Mnapikia leo tu, kesho mnarudisha sufuria. Acheni utani wa ngumi hapo.
Kama wale wanaume
tukabidhi sufuria. Wale wanaume
Mimi ninajua labda
hamjatukabidhi.
Utatudai tena kesho.
Mimi nafikiri ndio umeshatupa mazima kabisa, hamna tena kutudai wala nini.
Tena tumewahurumia alafu tena unasema hivyo.
Huruma gani bwana?
Wewe bwana, wewe leta sufuria hiyo hiyo ya kwangu ikae hapa hapa kwenye himaya yetu.
Leta hiyo sufuria sasa tuende nayo hii.
Ipi? Si umesema mna sufuria nyingi.
Hebu sasa sufuria hiyo tuna sufuria mbili alafu tena useme tena
sufuria. Sasa unalia nini Mchaga wewe? Unalia kabisa.
Tafutie ile hivyo hivyo.
Yaani kana amani kabisa.
No. Mama Malkia atakiwa tafutie vitu vizuri Mama Malkia.
Sasa hapo nataka na unga.
Dagaa?
Mimi?
Viazi?
Mimi kwa mtoto wangu ataishi na mimi atashindwa kula dagaa. Mama yake sila.
Mama yake ulipendi?
Naomba hivi. Mboga tunayo, naenda kuunga tu.
Sawa.
Naomba umpe Boni hela anipimie unga kilo moja.
Boni. Shika hela hapa mpimie mama dagaa nini unga. Mama nini?
Nataka dagaa na nyanya.
Dagaa na nyanya. Mimi mtaniletea tu change ndogo ndogo. Nakupa dagaa na nyanya. Dagaa mpaka nitafute kikombe, la sivyo nikukadirie. Nyanya ngapi? Nyanya ngapi? Nyanya moja na kitunguu kimoja.
Kunywa na oga, naenda kanda mgangu na maji moto. Mguu meno, unaona hii vidonda hii?
Sio mgungu meno.
Nasema vidonda.
Chai chai.
Eti mguu meno.
Tunautumia
Nasema meno, si meno.
Unatoa sumu kwenye mwili, unasafisha figo, unakinga pia unatibu malaria, lakini pia ni ina ladha nzuri, inasaidia watu wenye mafua. Tunatumia kwa ajili ya kupunguza sumu ya majani ya chai. Hapa tuna wageni wamekuja kututembelea, watoto wetu wamekuja kuangalia, wamekuja kutaka mawaidha,
Kwa jina unaitwa
maneno mazuri
mwanao.
Anatembelea mguu wa tatu.
Wakati mwingine hii kikuchosha bibi, unaniita kuja na kubeba mgongoni
ili akae comfortable. Tumemtayarishia
kiti changu kiko pale.
Bibi, hebu njoo aone jinsi unavyokaa hapa kwa uhuru zaidi. Anakaa hapa, yani anakaa, akikaa anakaa tu bila anakaa vizuri. Ngoja aje aone, umuone tumemfanyia kweli bibi.
Hizi nguo hapo na sabuni hapo.
Haya.
Leta na mswaki.
Acha tu nitachukua.
Haya. Tumemfanyia kweli, lazima tukubaliane na
Usindikize mjukuu wako, mtoto wako jamani.
Sindikize mke wangu.
Si utani.
Mama. Tuna wanao wangapi?
Wengi tu.
Chagua.
Nimesema na saba.
Njoo chague.
Watu
wote nawapenda.
Sasa hao wenye matatizo maalum tunawafanyia kweli.
Njoo kae mamangu.
Tunawafanyia haki yao. Ndio pale hata tunaomba serikali iwawekee wale wengine wenye matatizo zaidi ya haya miundombinu ni miundombinu ambayo itawawezesha kuwa na amani, kama kwenye uwani wawe na vyoo vinavyofanana na wao, kwenye gorofa wapate vitu vitakavyowezesha kupanda kwa urahisi. Lakini na uzeeni nayo ni ugonjwa mwingine, unarudi kwa utotoni, lakini unakuta bibi naye amekuwa mzee akiwa na akili yake timamu. Hapa ni kwa sababu ya lishe bora.
Nina akili kweli ya kutosha.
Na
Ndio maana hata nikaweza kuja hapa Maisha Plus. Kweli
amesema.
Ila mimi nahamasisha vijana hao watoto wangu. Jamani, kilimo kwanza. Kilimo ni uti wa mgongo. Jiungeni na
vijana wenzenu
kufanya kweli Kwenye kilimo ili mpate nini?
kwenye kilimo.
Pato kubwa. Tena pia tuombe serikali yetu ili iweze kuweka somo la kilimo kuanzia kwenye shule za msingi mpaka vyuo vikuu kwa kweli. Kwa sababu bila kilimo jamani, bila kilimo, kilimo uti wa mgongo, kilimo kwanza. Kwa kweli hamna biashara nyingine nzuri kama kilimo.
Na kilimo kisiwe adhabu.
Kabisa.
Kilimo kiwe ni mtaji wa maendeleo.
Wa maendeleo. Kwa sababu ukiangalia kule Arusha, vijana wengi unakuta wanalima nyanya, vijana wengi unakuta wanalima green beans, yani maharage machanga, vijana wengi wanalima hoho. Unakuta kijana tayari baada ya muda tu ana gari lake, ameshajenga ana gari lake Kwa hiyo hapa msioni tumekuja hapa ni ili tuelimishane.
na mke.
Vijana Mbadilike.
Mbadilike.
Na sisi tunajua utatupa ushauri mkubwa sana na tutafanya makubwa.
Ukitoka hapa ukawa mwalimu kule kijijini, ufundishe wengine namna ya kufanya kilimo ambacho ni kilimo kilicho bora. Kama ni mbegu, tunatafuta mbegu nzuri za bwana shamba, wanatuelimisha, tunanunua mbegu nzuri ambazo sio zile ambazo tumeshavuna na kuweka darini. Ni zile ambazo ziko kwenye paketi, tunaotesha kisasa, tunaweka mbolea, tunapata pato kubwa.
Sasa kama hatukumwandalia mazingira mazuri bibi, hata haya yanayomtoka yasingemtoka kwa furaha kama alivyowapa vijana.
Hadi na mswaki wake amesahau.
Mpaka na mswaki wake, lakini kwa ule upendo alioupata kulingana na hali yake ameweza kilicho kumtoka ndani yake ni kitu kizuri sana kwa vijana.
Kwanza tuta tuliotengeneza leo tuta la chuo kikuu, yani tuta limeenda shule.
pale Yani
tuta lina vipimo kama tofali.
Hata akija yule waziri wa jana aje hapa akaangalia matuta yetu pale, hakika tutapata maksi kweli kabisa.
kweli
Tumenyosha tuta. Unajua nilikuwa nikilipiga ile jicho tuta nikiangalia mwanzo mpaka mwisho. Yaani kama vile tumeweka rula ujue kumbe tumetumia vijiti.
Kabisa vijiti tu kwa sababu tulikosa kamba.
Itakuwa balozi wa shamba wa kilimo.
Kilimo kwanza.
Viongozi wakubwa ambao wako madarakani walisomeshwa kwa kilimo. Lakini sasa hivi kwa sababu walisomeshwa kwa kilimo, umejikuta ninyi mmezaliwa kwenye familia za watu wasomi, unaona? Kwa hiyo mnadhani kwamba ajira peke yake ndio inayoweza kukufanya wewe upate ajira wala uendelee. Hapana, tukumbuke kabisa wale walisomeshwa kutokana na jembe. Na sasa hivi mbinu nyingine ujasiriamali, mtu unaweza ukafanya shughuli zingine huko unalima, lakini bado ikakupeleka kwenye ujasiriamali. Unakuwa mbunifu. Unaangalia sasa hivi ufuta unaweza ukanunua kilo shilingi 5,000 6,000. Sasa ile wewe kama umezalisha hata kama ni eka moja sina kutoa. Kwa hiyo tusiwe na ile dhana ya vijana ya kwamba mpaka tu nipate ajira, mnaanza kulalamika serikali haitujali, inatuahidi uongo na nini. Kilimo kwani sio ajira? Ukijipanga vizuri kilimo kinatoa. Sisi ni mama shujaa wa kulima. Kwa hiyo tunawasaidia hata wadogo zenu kwenda shule, kwa sababu nikivuna ninauza.
Lakini mama, sawa kilimo kama nyie mama shujaa hivi tunavyolima kama tunavyolima leo, lakini serikali kwani inachukuliaje kilimo? Yanayosemwa na serikali kwamba inatusaidia kwenye kilimo. Unajua challenge nyingi tunakutana nazo kwenye kilimo kikuu kama cha nyumbani hivi, kilimo kikubwa kikubwa kama cha wakulima ambao wako vijijini kiuhalisia, si unajua?
Ndio, pamoja na kwamba mnakutana na challenge nyingi, lakini uhalisia ni wewe mwenyewe. Sasa hivi kuna mbinu nyingi zinakufanya wewe ulime kilimo bora ambacho kitakuletea manufaa. Lakini ukikaa tu unasubiri serikali ipo tu imekaa, kilimo kwanza, wanaimba tu hawatusaidii, kilimo kwanza, hebu simama na wewe uanze kufanya kazi.
Thank you mami.
Sio kwamba kilimo kwanza eti ndio wakuletee tu vitrekta na nini. Sasa hivi vijana wanajiunga kwenye vikundi. Fursa zipo nyingi. Ukiwa kwenye kikundi kuna mashirika mbalimbali ambayo ni wabia wa serikali, ni rafiki,
Nimeshukuru, nimeoga najisikia vizuri sana.
Watawaona,
Najisikia amani kweli kweli.
Karibu pumzike.
Lakini tusitegemee
Chai imekuja.
Ukikipenda kilimo utatumia mbinu mbalimbali.
Bibi, Hapa niko safi, kesho naamka niko.
Wewe utoke kutokana na kilimo.
Jana nilioga Dodoma asubuhi maji ya baridi.
Ukinikuta kule nakamata maksai.
Kesho matuta mawili, mbegu hamna. Tutaongea na babu tuone tunabadilisha nini.
Mavuno wanaenda shule. Lakini na kilimo wanakijua.
Kesho tutapiga matuta, tutaona babu atatuletea
mbegu. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa tu mjue kwamba kilimo ndio hasa
kwa kweli
ndio uti wa mgongo.
Anavyosema serikali
Vijana ndio ninyi tunawategemea, ni nguvu kazi ya taifa, si ndio? Tunaposema nguvu kazi ya taifa sio kwamba eti tu kwa sababu mna nguvu, lakini bado mna maarifa na hizo nguvu mzitumie. Muda ukipita umefanya nini?
Umepita.
Ndio mnakuwa mitaani oya nini? Baadaye na maarifa
Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe.
Tena uzuri wa kilimo na sehemu hizi, yaani unapolima chakula tena cha kutosha, ile ile hela unauza vile vyakula vile vile, unasomesha familia, afu pale pale unaendelea tena kubakia na chakula cha kutosha ndani, tofauti na mtu anayetegemea kwamba achukue hela yake ya ofisini wapi anunue chakula, kwa hiyo bado ana deni yule, asomeshe mtoto.
Na ndio maana
Mimi naamini yani nyie lazima kama msasa, yani tukitoka hapa kama msasa.
Ni kweli.
Na ninawaahidi kwamba tutajifunza mambo mengi. Mimi nimesema kwamba kuna kilimo lakini kuna ujasiriamali pia. Mimi nitawajengea uwezo bure. Nitatengeneza sabuni ya vipande, nitatengeneza mafuta ya kupaka. Ina maana mkitoka hapa mko tofauti na wale wengine. Lakini hata mishumaa vitu ni vya asili kabisa. Kusudi mkienda kule muwe tofauti na wengine. Lakini hata wasipokuelewa kile unachokisema, hebu onyesha wewe, baadaye watajifunza.
Kwa vitendo.
Sisi wanajifunza jamii kutoka kwetu. Kina mama wenzetu wamekaa tu wanasubiri wa baba labda kwamba ataleta. Lakini wanapoona sisi tunachacharika wanaona kumbe na sisi tufanye nini? Kwa hiyo ninyi ndio mtaliinua taifa.
Lakini
sasa hivi mna mfumo mnasema kwamba ninyi ni viongozi wa
amesema eneo hili lote ni letu. Mpaka huku kote ni kwetu, ila tusimuingilie huku kwa makazi yake. Kilimo tunajifunza kwa theory, lakini pia pale pale unapojifunza kwa theory, lakini unaenda kwenye practical. Sasa tutamwomba babu atuletee mahindi kidogo. Tunajua kwamba hayatafika, muda umeenda, hatutakula. Lakini angalau tufanye somo darasa, yani hilo linaitwa somo darasa ambalo halitazaa kitu chochote. Lakini wewe unapata somo darasa ambalo linakurudisha nyumbani, unaenda sasa kufanya kwa vitendo kwenye shamba lako. Tutamwomba atuletee mbolea ya kupandia kama kilo 2 tu, si ni ya darasani tu.
Au samadi.
Na ile hata kama tuende na kilimo ambacho wengi wanakielimisha kwa kutumia mbolea ya viwandani. Ndio somo la kwanza. Somo la pili tutajifunza kutumia mbolea ya samadi. Kwa sababu mboji hatuna. Labda kama Mboji kama babu atatuletea pipa, tunaweza tukatengeneza mbolea ya mboji.
au ya asili.
Tukatafuta majani, vitu porini, tukaweka mle ndani kwenye pipa. Tukaweka kwenye pipa, tukishaweka kwenye pipa tunaweka maji. Maji ile tunapoyaweka kwenye pipa, baadaye tunaacha mfuniko mdogo juu wa kutoa harufu. Ile nani iwe inajipika na hewa ya nje na ya ndani. Sasa baada ya siku ngapi ile kuna namna ambavyo unaweza kuitumia, unachota kwenye chombo, unaweka, unakuwa umeshazika mmea wako, unanyunyuzia kidogo kwa sababu inakuwa ni kali sana. Kwa hiyo lazima utumie kidogo. Tutajifunza kupanda mahindi ambayo tuseme ndio chakula. Tungekuwa na migomba tungepanda pia migomba kuonyesha namna ya kupanda, lakini kwa sababu siku zetu ni chache, tuende moja kwa moja na somo la mahindi ambayo yanalimwa sehemu kubwa Tanzania.
Lakini hata mbolea hii ya sileri hii inayotoka kwenye biogas inaotesha mazao sana. Unaweza kuchukua ile supu pale.
ile inatoka kwenye
Kwa hiyo ni mbolea nzuri.
Sasa tujifunze kupanda muhindi kwa kunyosha kamba na kwa futi.
Kwa vipimo.
Kwa vipimo.
Unapita tu chai.
Sasa tutatafuta eneo, tutalilima, tutaingia wote darasani. Tunaanza darasa la vitendo ambalo ni somo darasa la vitendo.
Lakini kwenye changamoto
kamba inanyoshwa, mvulana anaingia anaanza kukata mashimo. Wewe unazika muhindi, mama anafuata nyuma anaweka nani mbolea na anafukia, mnakwenda. Kwa hiyo matokeo ya pale tu tumeondoka, lakini ni darasa la vitendo.
Lakini na leo nimeweza kumfundisha Dani jinsi ya kwenda kwenye nchi yake akaibadilishe kabisa kupitia watoto na vijana kwa kutumia matuta ya double D ambayo yanakuwa unatoa udongo rula moja unaweka upande mmoja, unatoa rula ya pili unaweka upande wa pili, unatifua katikati, unaweka mbolea, unachanganya vizuri kabisa, unarudisha udongo ule wa kwanza, unausambaza, unauchanganya tena na ile mbolea, unarudi unaleta mbolea ya pili, unaleta ule udongo wa pili, unachanganya vizuri, unaleta kama sileri nilivyokuonyesha, unaimwaga pale juu, unaichanganya tena, unakuwa ni tayari, unafunika na majani makavu.
hapa katikati, alafu unaweka mbolea,
Pale utaotesha mbegu itakavyoletwa, nitakuonyesha. Unatakiwa upime urefu huu Hapa kuna mche mmoja, hapa kuna mche mwingine. Inapishana zigzaga, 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 zigzaga. Ukiotesha muhindi hapo unatoka mkubwa kabisa.
Kubwa sana.
Ukiotesha maharage yanazaa vizuri.
Sasa hapo ndio yamefika.
Ukiotesha spinachi usiseme.
Hata karanga.
Unakula
Tuta lenyewe linakaa miaka 4.
Miaka 4.
Pale ukitumia sileri kunyesha, kuweka kwenye shina kama nilivyokuonyesha pale, unatoboa pembeni, unamwagia ile supu kidogo.
Pembeni kidogo supu.
Mambo yanakuwa yametoka.
Hivi lakini mama, ile nanili ile bibi ilikuwa unaniambia ile kwenye biogas, kwenye mfereji kule kuna ile inayotoka nje. Hamna hata nzi anasogea wadudu.
Pale
Hakuna.
Kwa nini inakuwa vile?
si jinsi ilivyotengenezwa.
Yaani ile ambayo
Ule moto uliopika kule umesababisha ile moto uliopika kule kwenye tanuru gesi katokea, umeleta bidhaa mpya tofauti ambayo ile bidhaa unaweza kuitumia kama dawa ya kuogeshea wanyama, una dawa ya kupulizia kwenye nyumba, wadudu hawatakuja.
kwa ile
Lakini wale nzi kama ulivyoona hapa saa ile mchana, hutamuona hata mmoja.
Hawezi kuja.
kwa sababu ya
Tunaelewana?
kwa ile ni tofauti na mbolea.
harufu
Ule mpiko uliopikwa kule ndani umeleta kitu
Umesha change.
Imechange kabisa kwa hiyo.
kingine tofauti. Ndio maana kwanza haina harufu tena. Ile wanasema wanaume hawataki kushika mavi ya ng'ombe kwa sababu ina harufu. Ile sileri haina harufu.
haina harufu, mimi nimeishika.
Unaichanganya na maji ndoo moja kwa ndoo moja ya maji ile.
Pale tulichanganya 7 kwa 7.
Mimi nakuja kwenye ile sileri,
Si tunasema kwenye kilimo
Ile inayotoka kwenye
ile iliyotoka, ile ambayo haina kazi.
Ile kule kwa.
Sasa ukichanganya hivyo unachuja vizuri na kitambaa baada ya siku 3.
Sasa
kwa ina maana kama wa mbu, kuna mbu sana.
mama Ekanuru
Kwa ina maana kama mbu ukichukua pale ile slurry ukaja ukamwagilizia juu ya makuti au na bomba ile.
Ukapulizia. Ukapuliza na bomba. Unaloweka ile dawa siku 3. Unaichuja na kitambaa kizuri ili itoke ile supu tu.
Ile supu.
ya
Ile dawa sasa ndio unaispray kwenye nini? Ukuta wako, huku nje. Utaona nzi wala mdudu yoyote anayekusumbua. Kwa hiyo ile sileri ina kazi nyingi sana. Ni booster, ni dawa, ni chakula kwa wanyama.
Yaani
Ng'ombe, mbuzi, kuku, nguruwe. Hiyo hiyo sileri inayotoka kwenye biogas.
ni chakula.
Ni chakula cha wanyama, ni chakula cha kuku, ni chakula cha nguruwe. Ukikausha unaweza kuihifadhi ndani, ukaisaga, kwa hiyo unachanganya kwenye pumba zako za kuku. Kwa hiyo mnyama anakuwa anapata kirutubisho kingine ambacho ungepata mahali pengine ila kwenye nini?
kwenye nani biogas.
Kwenye sileri inayotoka kwenye biogas.
Kwenye biogas.
Sasa mimi mama Ekanuru na waasa wa vijana tena namshukuru Mungu kwa ajili ya sisi kina mama shujaa wa chakula kuja huku kukutana nao. Mimi na waasa hivi, mnaenda huku mlikotoka vijijini kwenu, mkao mabalozi
Wazuri.
mkafanye kazi yetu, mkao shujaa wa kufanya kazi, mkafanye kazi kweli ili mpate kipato, mtakuwa matajiri eti. Unafikiri? Au mnafikiria nyinyi mpaka mkae ofisini kuandika andika tu ndio mtakuwa matajiri? Mkajiandae, mkajipange. Hata mkienda kwenye mikopo, kuna mikopo ya vijana ya
Ya kilimo tena.
Ni kilimo.
kilimo ili muwezeshwe.
Lakini pia mama, tena umewaambia vizuri. Upande wa vijana serikali imetoa fursa.
Ipo mikopo sana tu.
Rais wetu ni mtu mzuri sana, Jakaya Kikwete. Ameweza kutoa fursa kwa vijana kila wilaya na kila mkoa. Vijana watengewe maeneo kwa vikundi, wajiunge vikundi. Kundi lile labda linaweza likawa na watu 30, 40. Mnatafuta eneo lenu, mnatengewa na serikali ardhi hiyo, mnaweza mkaamua kufyatua matofali, lakini ile halmashauri yenu inawanunulia zana za uzalishaji wa tofali za labda bloku za kuchoma. Bado kuna mashule yanajengwa ya kata, shule za chekechea, shule za msingi. Kwa hiyo mnaweza kuchukua tenda kwenye halmashauri, nyinyi mnapeleka tofali, halmashauri inawalipa badala ya kulipa kwa watu binafsi.
Nyinyi kupokea manoti tu,
Hilo la kwanza. Mnaweza mkatengeneza mashamba ya bustani bustani kama mboga mboga na nini.
nyanya nini
Nyinyi ndio mnakuwa mnalisha kwenye mahoteli mbalimbali na sehemu zingine.
makubwa
Kwa mfano nilienda Butiama, Mama Maria Nyerere ana shamba la mboga mboga. Pale yeye anapakia kwenye magari, Musoma yote inachukua mboga kwa Mama Maria Nyerere. Lakini amezeeka, lakini analima. Ni mama mkulima lakini ni mzee.
sasa
Ni mke wa rais wetu wa kwanza mstaafu.
sana tu.
Lakini hakuacha kilimo kwa sababu yeye ni mama wa taifa. Hapana. Anaendeleza kilimo ili kuwa mfano kwa vitendo kwa jamii inayomzunguka katika taifa lake. Kwa hiyo muende mtumie hizo fursa kwa wakuu wenu wa wilaya na kwenye halmashauri zenu, Na kwa wakuu wa mikoa wenu, ni mtandao wa nchi nzima, kwa sababu rais akitoa kitu kinasambaa kote. Unaona hiyo? Lakini vijana wengi mpaka sasa hiyo fursa ilitoka muda mrefu, hawaitambui, na wapo vijiweni wanavuta kahawa, wanavuta bangi, madawa ya kulevya, wanakula kahawa na kuongea na kuchomoa kwenye mifuko ya watu. Wanasema serikali haiwafanyii chochote. Wengine wanasema bora mimi niende Chadema, anarusha hivi mbili mbili hivi, amelewa bangi, amelewa gongo, ametokea kwenye nyumba ya gongo, anaenda Chadema. Chadema ndio wataweka rais ambaye hata waambia watu wafanye kazi. Hata baba wa taifa alisema hivi, uhuru ni kazi, Watanzania wote wafanye kazi.